Masomo si jengo nadhani, eh? Ni ile elimu utakayopata pale shuleni. Kulizuka rabsha katika bunge la kaunti ya Migori baada ya wawakilishi wadi kuzua vurugu wakilalamikia kile walitaja ni kudhalilishwa na uongozi wa bunge hilo licha ya changamoto wanazopitia. Wawakilishi wadi hao wanasema maslahi yao yamepuuzwa, yakiwa ni pamoja na kucheleweshwa kwa mishahara, kutolipwa marupurupu, kutopewa fedha za kufadhili masomo yaani bursaries, na zile za shughuli za wadi na vilevile kutopewa mikopo ya kununua magari. Wakilishi wadi hao walisema wanaandamwa na wananchi hasa wanaohitaji misaada ya karo ya shule zinapokaribia kufunguliwa. Baadhi ya wawakilishi wadi walijeruhiwa kwenye purukushani hiyo.
Wamevunja huyu apeleke hospitali.
We were not trying to disrupt the session. What we are trying to do, we are trying to raise a point of order just to inform the speaker, because it is assumed that the speaker is blind or until he's told that there was no quorum. So what we are trying to do was just to raise or to bring to his attention that there are only three people in that plenary, and therefore it was not right for him to transact such a weighty business.
It is indeed a fact that we need bursaries. It's indeed a fact that we need to look at projects, community projects, so that members can be able to stay at home. There are some of the challenges that only dialogue can address. It's unfortunate that there are those who want to incite other members for their own interest, which I believe is also part of politics.
In this county assembly in Migori, we have what we call house leadership. It's intimidating the members. We are victimized. Someone is believing that he owns the governor. Such a member is not allowed to speak to the governor. And we feel so bad because we are all members of the county assembly. We represent our people. There is a legal role that brought us here, and we need to perform it without victimization.
Naam, ukiyatafakari ya waheshimiwa wetu, tuingie madukani. Muda usio kwa mrefu tutakuwa tukirudi na taarifa ambayo inatathmini hatma ya IEBC. Je, Wafula